Hello guys, karibu tena ndani ya Football Fans Clan, channel ya pekee hapa Kenya ambayo inaangazia tu hisia, mbwembwe na maoni ya mashabiki wa soka kila baada ya mechi kubwa. Iwapo wewe mgeni nakuomba usitoke kabla ya kusubscribe, kulike na kushare. Pia comment yako inaweza kuwa muhimu sana. Shukran. Nde, vipi bro?
Niko poa.
Lazima ukuwe uko poa. Nataka unichambulie moja baada ya ingine. Arsenal inamtoa Bayer Leverkusen. Mechi ambayo imekuwa, I think ni mechi moja ambayo imekuwa competitive leo, and then City pia wamekuwa competitive kidogo, but wamepigwa tu kama penye walipigwa first leg 2-1 wametoka, and then Chelsea wamevurutiwa chini na bao 3-0.
Okay. Najua kwa comment wataniambia ati timu yangu haiko hapo. Sasa mi nitamuuliza kwa comment. Yes, mko hapo. Sasa mko wapi? Mko tu the same. Sasa unijibu, unitusi, haitanishika roho. Lakini result ni ile ya Bayern imekuja kwa Chelsea, kwa PSG. Sasa aggregate ile ilikuwa 10-2, lakini saa hii ni 8-2. Okay, tukianza na Arsenal. Kila mtu alijua kufunga Arsenal Emirates saa hii ni kama uende Mount Kilimanjaro unataka kupanda mahindi. Kwa sure utavuna. Maybe Man U peke yake ndio unaweza piga Arsenal Emirates. Man U peke yake. Hakuna other club. Sasa hizi mi nilijua Arsenal watawin even though haitakuwa rahisi. Na umeona game imechezwa vizuri. Na kama unataka kujua mwenye anajituma kwa hii Arsenal ni Declan Rice. Ni kama Declan Rice this time round ameamua anataka Ballon d'Or. Hey, akuwe the first English player. Maybe atakuwa after nini? After Beckham na huyu Eric Cantona, si England. Si, after Beckham atakuwa nani? Rice Queen Ballon d'Or. Sasa jituma my friend. Juu naona anajituma kwa league, anajituma kwa UEFA, atajituma kwa FA, pia Sunday najua atajituma. Hey, I wish you all the best. Mimi sina wasiwasi juu hapo nimekuachia Mungu. Juu penye kusema tu kweli, saa hii timu yenye tumebaki nayo tunaona ni Arsenal. Hey, kwa hii UEFA ni Arsenal out of 6 teams. Hey, nauma. Na ukiona timu yenye wanatolewa ni wenye wako na hiyo uwezo ya kufika hadi finali. Yaani wanapigwa juu ya macoaches, sijui walikuwa na kunywa bangi, sijui walikuwa kwa mkutano before game, sijui walikuwa nalala na nani before hiyo game. Imenibo. Nikirudi kwa Chelsea, Chelsea inataka maombi. Place imefika. Inataka maombi. Na kama ile maombi juu Chelsea sasa ni fani, ni kama hii Carrick ball, kwani waliiba photocopy. Juu penye imefika Chelsea they are going to face sijui challenges ngapi hapa some years to come. Juu Chelsea unajua hata before hii Chelsea watu wa UEFA ndio wameharibu hii game. Jana wangeacha na hii mambo ya fine, sijui watalipa hii, sijui Chelsea hawatanunua. Wangeacha Chelsea wacheze hii game kwanza ndio watangaze hizi mambo yao. Juu Chelsea kama mnataka mwenye mtamblame ni hao watu wa FIFA. Ndio wamekosi hii mambo yote, ni watu wa FIFA. Chelsea wangekuwa na uwezo ya comeback. Lakini watu wa FIFA wamekuja na mambo yao. Mara Chelsea watalipa 10.7, 10.5 ama 7 million of breaching. Sijui hawatanunua, sijui senior team first nini, senior team squad hawatanunua next season. Hata window hawatanunua. We mnataka Chelsea waende wapi? Unaona tu players wenye wako nayo surely. Chelsea hawana defense. Chelsea hawana striker. Na Chelsea wako na hope watacheza UEFA. Kama ni hii team ndio wataenda nayo UEFA, then mark my word today, Chelsea will be the next Tottenham next season. Hey. Hiyo place mimi nakwambia si ati siko baya. Chelsea, I love you guys. Lakini before ikue worse, hii kocha wenyu Rosenior mfukuze aende, hata muende John Terry.
Ama kama ni mbaya, simurudishe nani, Lampard. Lampard za Coventry yako tayari ashaingia league. Muende nini? Ai, hii ni mbaya. Sasa Man City, okay, Bernardo Silva ndio ameangusha Man City. Ukiangalia hiyo game vizuri, Man City walikuwa less lakini wamejaribu. Even though game bado Real Madrid wameshinda, but si kama ile first leg. Ile first leg walilemea Man City from the coach, dressing room, kila place. Sijui walifunga ile uwanja yao ndio maana, lakini leo Bernardo ndio amecost team. Guardiola, kama Bernardo ameona hawezi saidia team, mwache aende.